Yote yale ambayo unayasikia kuhusiana na Mohamed Hussein Zimbwe Jeyara, muite Shabalala, ni ya uongo. Sasa ya ukweli ni yapi? Naitwa Florence Renatus na hii ni Data Sports. Hakika no blah blah. Tuko hapa kwa ajili ya taarifa nyingine nzuri ya kimichezo ambayo inamuhusu mmoja mchezaji ambaye kwangu mimi huwa nafurahia sana kumtazama uwanjani. Kwanza huwa nafurahishwa sana na discipline yake kabla sijaja katika swala zima la kiuchezaji. Discipline kwa maana ya heshima yake na kazi yake ya uchezaji ambavyo amekuwa akiviambatanisha pamoja. Shabalala Mohamed Hussein, beki kitasa kutokea mitaa ya Msimbazi na kwa sasa anawatumikia mabingwa watetezi wa ardhi ya Tanzania Young Africans, mabingwa watetezi wa kombe la CRDB, na hawa ndio klabu pekee kutokea Tanzania ambayo imefuzu hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika mara tatu mfululizo. Tunaweka rekodi sawa. Kama unabisha nenda ukatafute alafu uje utubishane hapa kwenye comment. Karibu ndani ya Data Sports, taarifa nzuri kuhusiana na Mohamed Hussein popote, kama itakuwa nzuri kwako au ni mbaya tutakujuza hapa, lakini ulichokisikia chochote kuhusiana na Mohamed Hussein ni uongo. Ukweli ni upi? Tutakujuza muda huu hapa. Naomba basi nikukumbushe kuhusiana na kwamba najua maisha kwa sasa hivi yametawaliwa sana na internet. Watu wanakula wanaingia mtandaoni, watu wanafanya kazi huku wanaingia mtandaoni. Chochote ambacho unataka kukifanya kwa sasa kinakuhitaji uwe mtandaoni. Kwa hiyo sasa Yasi wao wakasema ya kwamba tuna bidhaa nzuri ambazo zitawezesha Watanzania kupata urahisi wa kutembea vizuri katika mitandao ya kijamii na popote pale wanapotaka kuingia kupitia internet. Lakini tunataka urahisi wa watu hawa kuweza kuzipata bidhaa zetu, wakatukabidhi sisi Data Sports. Na Data Sports tunazo router safi za Yasi ambazo zina kasi ya 5G zenye uwezo wa kuconnect watu zaidi ya 30. Kasi yake ni ya hatari mno. Imagine vipindi ambavyo sisi huwa tunakuletea hapa venye quality ya hali ya juu, venye GB zaidi ya 2 na kuendelea, huwa hatutumii zaidi ya dakika moja kuweza kukiupload na kukileta kwako. Kwa hiyo huo ni mfano mzuri tu kuhusiana na bidhaa hizo za Yasi ambazo tunazo hapa Data Sports. Kwa hiyo wasiliana na sisi kupitia nambari ambazo unaziona hapo chini, lakini kama unahitaji labda maelezo, utawasiliana na sisi kwa ajili ya maelezo zaidi kuhusiana na bidhaa, lakini pia kujua namna gani ambavyo unaweza ukazipata. Kama uko mikoani, wasiliana na sisi kupitia nambari hizo, tutaweza kusawazisha kila kitu. Naomba niseme sasa, karibu tuyazungumze yale yote ambayo yanahusiana na Mohamed Hussein Zimbwe Jeyara. Ulichokisikia ni uongo.
Walichokisikia ni uongo.
Ni uongo.
Yes, yeah.
Ukweli ni upi?
Ukweli tuko nao Data Sports. Yeah.
Na ukweli unatoka kwa yule ambaye sasa tunasema huyu
Mm.
kama na huyu katudanganya basi mbingu hazipo.
Yeah. Maana ni mtu ambaye ndio msimamizi wake, mtu wa mipango.
Yaani kama na huyu katudanganya basi na mbingu hazipo.
Yeah.
Tunadanganywa kwamba kuna mbinguni.
Yes.
Bana, usikopo taarifa nyingi kuhusiana na Mohamed Hussein kabla sijaenda kwenye ukweli wenyewe ni upi, taarifa ambazo zinamhusu Mohamed Hussein ya kuwa ana mgogoro na Young Africans.
Yes. Mm.
That's why hatumuoni uwanjani.
Mm.
Na nakumbuka ilikuwa ni mechi ya Young Africans dhidi ya Simba Sports Club nadhani.
Yeah.
Kwenye press conference alikuwepo Mohamed Hussein na alienda kwenye press conference kipindi hicho bado yupo kocha Pedro Gonçalves, na baada ya hapo kucheza ule mchezo na mechi iliyofuata pia hakucheza, inayofuata kucheza, lakini watu ndipo ambako wakaanzisha sasa maneno kwamba bwana jamaa anadai hela yake.
Yes, yes, yes. Mm. Yeah. Mm. Maneno anadai huyo.
Baadhi ya media zimepost kwamba Mohamed Hussein, sisi kama media za Kitanzania tunawapambania wazalendo, kwa hiyo shikilia hapo hapo, Yanga wakulipe chako ndio urudi tena uwanjani.
Mm. Yeah. Uwanjani. Mm. Sasa ukweli umebainika.
Kweli umebainika.
Ah, tupe ukweli.
Na sawa, wakati director wetu atakuwa anauweka ukweli hapo, naomba na mimi niwe na usoma kwa sababu sio kila mtu anapenda kusoma.
Yeah. Yes.
Mohamed alipata majeraha kwenye mechi dhidi ya Mbeya City na klabu ilitoa taarifa, anaendelea na matibabu, bado hajawa fiti kwa 100%. Mohamed haidai chochote klabu, alilipwa 100% signing on fee, he is very happy with the new environment. Maneno haya ambayo umeyasoma hapo mtazamaji wa Data Sports au umeyatazama hapo yanatoka kwa meneja wa mchezaji huyo. Ndio maana nikasema kama na yeye ametudanganya, basi asitokee mtu akatuambia kuna kitu kinaitwa mbinguni.
Mm. Hapo namzungumzia Bwana Carlos Sylvester.
Carlos Sylvester Mwite Carlos Mastermind ndio msimamizi au meneja wa mchezaji Mohamed Hussein Zimbwe Jeyara, na amejibu hichi kupitia simu ambazo tumekuwa tukizimpigia waandishi wa habari baada ya kuziona taarifa nyingi za Mohamed Hussein kutaka kujua bwana imekuwaje Zimbwe, mbona kila media inaandika kivyake, wengine wanatumia hadi kodi za wale ma prominent journalist, bwana fulani amesema kuhusiana na kitu fulani, kitu ambacho kuna muda kinakuwa kinakuwa Kushangaza tena Young Africans imeingia kwenye mgogoro na mchezaji ambaye ana umuhimu mkubwa sana kwenye kikosi chake.
Wengi wanamuita Carlos Mastermind. Yes. Wa Mohamed Hussein Zimbwe. Mm. Mm. Yes. Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Basi Carlos Mastermind ameweka sawa kwamba bwana, hakuna changamoto yoyote, ni issue za majeraha ambazo alizipata kwenye mechi dhidi ya Mbeya City na ambayo alikuwa sehemu ya wafungaji kwenye ule mchezo kwenye idadi ya magoli 6 6 5 zile 5 6
Yes. 5. Yes. Sita msimu huu kapigwa Mashujaa.
Mashujaa tu yeah, goli 5-0 ambazo Young Africans waliweza kuzifunga pale.
Yes, yeah.
Kwa alipopata majeraha pale toka pale hajawa fiti.
Yeah.
Kwa sasa anaendelea na mazoezi na nilikuwa nikimtazama vizuri Mohamed Hussein anaendelea na mazoezi. Sasa tunaweza tukajadili hapa.
Yeah.
Ni tuna changamoto ya kufuatilia vitu pengine ndio maana tunakuwa tunazusha baadhi ya vitu ambavyo sometimes mchezaji akiwa anavitazama kama hivi inawezekana vikawa vinaleta shida, vinatengeneza mgongano kati yake yeye na taasisi. Maana kuna muda taasisi inaweza ikawa inahisi bwana wewe ndio unafanya makusudi.
Yeah.
Si unanielewa?
Yes.
Kuna muda wewe wanahisi bwana labda ndio unalipa baadhi ya medias, wewe ndio akatengeneza stories ambazo sio za kweli na kuifanya taasisi iweze kuchafuliwa.
Florence, sidhani kama wanaoandika hivyo wengi wana nia mbaya, bali baadhi ya taasisi kwenye nchi yetu, idara tofauti tofauti, kumekuwa hakuna ukweli na uwazi, au upatikanaji wa taarifa umekuwa mgumu sana. Mimi unakumbuka Florence, wakati tunaisomea hii tasnia.
Yeah.
Yes, mnafanya vipindi vya michezo, mnampigia afisa habari, simu inaita anakata. Simu inaita anakata.
Inakata.
Sijui unaelewa, unamtumia mpaka ujumbe. Bwana, mimi mtu fulani natoka kituo fulani cha redio, nahitaji kufahamu kuhusu kitu fulani, still hata kujibu kitu chochote. Sasa huyu ni mwandishi, ana kitu kinaitwa first hand information, taarifa ambazo anazo japo hazina uthibitisho, na ni taarifa ambayo anaiona hii nikipeleka kwa walaji wangu, kwa maana ya audience, kwa namna moja au nyingine inaweza ikanipatia manufaa, nitanufaika nayo. In short tunaweza tukasema hivyo, sio? Unaelewa? Kwenye saizi unajua platforms nyingi zinalipa wa content creators. Saizi wengi tunasema hata journalist pia wanabidi wamegeuka kuwa content creators. So mtu ana content anaiona ikienda sokoni kwa audience, kwa walaji, itampa kitu. Hawezi akaendelea kuihold eti kisa Florence nimempigia kutaka kuclarify kitu ambacho niko nacho, hajanipa ushirikiano mzuri, mimi nitaiachia hiyo. Mimi naomba nimsifu mtu mmoja, Zaka za kazi Azam FC ni mtu ambaye amekuwa akiwa yani mtu ambaye yuko available kwa kila mtu, kwa kila aina ya chombo cha habari ambacho kitahitaji kupata taarifa kutoka kwake.
Very true, very true.
Sijui unaelewa? So ni kwa nini hatusikii mambo mengi sana kutoka kule, kuna kuwa sijui bwana inazungumzwa hii, inazungumzwa hii, ni kwa sababu watu zile taarifa ambazo wako nazo wanaweza kufanyaje, kuthibitishiwa moja kwa moja. Japo kuna baadhi pia ya wenzetu ambao wao sio kwamba wamejaribu hata kufanya jitihada hizo, kama tunavyozungumza hapa issue ya Mohamed Hussein iliyokuwa ina trend na kuzungumza kwa ukubwa zaidi mpaka pale ambapo Carlos Mastermind, meneja au msimamizi wa Mohamed Hussein Zimbwe Junior, alipojitokeza hadharani na kuongea ukweli wenyewe ambao tumeweza kuwasomea hapo watazamaji wetu. Sasa waandishi pia baadhi, sio wote, tumekuwa wavivu, hatutaki kufuatilia mambo, hatutaki kufanya research, tutakisikia story fulani kijiwe cha kahawa, kwa sababu unaona bwana hii kweli da Mohamed Hussein kwa mfano ikitoka saizi, tumekumbuka juzi kati hapa kuna taarifa ilikuwa pia inazagaa kwamba Yanga amefungiwa na FIFA. Sasa ukipandisha na hii ya Mohamed
Ukiingia ndani ile taarifa Yanga kufungiwa na FIFA, yani ni issue za madeni ambazo walishalipa, lakini mfumo kule bado
haujasoma taarifa. Si unaona vitu kama hivyo. Sasa mtu anaona kabisa okay, last week kwa kuna taarifa ambayo ina trendi Yanga kudaiwa. Saa hizi kuna hii kwamba Mohamed Hussein pia anafanyaje? Anadai, na ndio maana hatumuoni viwanjani. Nikiipeleka hii pia itakwenda viral. Si unanielewa? Anaipeleka hiyo inaondoka. Sasa hiyo inakwenda kumwathiri mchezaji, inakwenda kuathiri pia brandi au ya taasisi yenyewe. Kwa mfano ndio Yanga hawajawa na tuseme hawajawa na sina picha nzuri ya nje kuhusiana na issue za kudai, kulipa, kufanya nini, zimekuwa ni nyingi sana ambazo zimekuwa zinawakumba wao.
Kabisa, kabisa.
Lakini Yanga haimaanishi kwamba wao na Mohamed Hussein Zimbwe Junior hawakumalizana. Unamsajili mchezaji kutoka Simba, kumbuka anatoka Simba kwa mahasimu, ameweka rehani Jina lake, utu wake, amekwenda upande wa pili. Sasa wewe unamleta huku afu bado hujamlipa, unategemea nini? Kwa unaona kabisa hapo kuna kitu ambao tunasema ni kama bomu unalitengeneza. So wakala wake kwa maana meneja Sylvester Carlos Mastermind amethibitisha bwana mchezaji ni kwamba bado hajawa fit 100% na ndio maana hatumuone kiwanjani, ila issue ya malipo walishamalizana kwenye kila kitu na mchezaji ana furaha, anafurahia mazingira mapya kwa maana ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo ameweza kufuta zile taarifa zote au uvumi ambao ulikuwa unaendelea juu ya Mohamed Hussein Zimbwe Junior.
Hapa na sisi tumemaliza, na mtazamaji wa Sports pia atakuwa ameona vizuri, amemaliza nawe na amani kwa mashabiki wa Young Africans.
Yes. Yes. Yes.
Bwana Zimbwe vipi? Akawaambia bwana Zimbwe na Yanga wako freshi.
Waishamalizana hao.
Aliyeandika ni meneja wa mchezaji. Ndio maana nikasema kama na huyu ametudanganya hakuna mbingu.
Ndio. Basi hakuna mbingu.
Asitokee mchungaji akaniambia kuna mbingu.
Sasa huo ndio ukweli wenyewe, huo ndio ukweli wenyewe. And then kwenye vitu kama hivi Mohamed, unajua kuna baadhi ya wachezaji unawatazama unasema yani huyu the way namtazama hivi basi hata behavior yake itakuwa ni hivi hivi, japo sometimes wanasema sura sijui sio tabia.
Sura sio roho.
Lakini kuna mchezaji kabisa unamuona unasema bwana huyu hawezi akafanya kitu cha namna hii. Let's say labda hajalipwa hata miezi mingapi, hata kama ni salary yake au kama ni malipo yapo, lakini hawezi akaathiri kipaji chake kutokucheza. Mimi sitaki kuamini kama ndio tunaweza kusema Mohamed Hussein safari yake ya kisoka ni kama imefika ukomo. Kwa sababu gani? Ashacheza Simba, ashacheza Yanga. Huwezi kuniambia saizi kwa age ya Zimbwe awe ana fight tena kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Sio, unanielewa? Ina maana yuko kwenye level ya kufikia ukingoni kwenye maisha yake ya soka. Sio, unanielewa? Sasa leo hii anagoma, anamgomea nani? Na kati yuko Yanga kwa ajili ya kucheza. Wewe utagoma wakati timu inakwenda kukutana na kichapo mbele ya Dodoma Jiji, mnadondosha alama 3. Mohamed Hussein akiwa Simba misimu minne ya mwisho kayakosa mataji. Sio kwamba hajawahi kuyashinda, amewahi kuyashinda akiwa Simba, ila hana ubingwa wa ligi kuu akiwa na kikosi cha klabu ya Yanga. Kwa anapaswa pia kuandika historia kwamba mimi nilishinda mataji nikiwa Simba, nimekuja Yanga pia nimeshinda mataji.
Very true.
Inakuwa ni rekodi ya kipekee zaidi. Na nimecheza Simba kwa mafanikio, nimekwenda Yanga pia inahitaji kucheza kwa mafanikio. Sitaki kuamini kama Mohamed Hussein yule anasema ni professional player, ni mchezaji ambaye amekuwa ndani ya Simba kiongozi kwa maana ya nahodha, ni mchezaji ambaye mpaka timu ya taifa ametumika kwenye michezo mingi. Anapokuja ndani ya Yanga, hata kama kuna madai ndio tuwashumu sasa yapo, huwezi ukaresist kwa kugoma, unaathiri kiwango chako wewe. Wewe ni mchezaji, kazi yako ni kucheza, si ndio? Watu wanadai haki kufuata sheria na taratibu zinavyoelekeza ili upate stahiki zako ambazo bado unazidai.
Very true.
Yes.
Bwana ndugu yangu Alois Sagala huyo tumeweka sawa hapo na watazamaji watakuwa wamefurahi kweli kweli baada ya taarifa hiyo nzuri ambayo wameweza kuipata.
Yeah.
Sasa kuna kitu kimoja ambacho nilikuwa na kifikiria kuhusu Mohamed Hussein. Young Africans bado wanamhitaji Mohamed Hussein.
Yeah.
Nadhani asubuhi tulizungumza tukasema hivi, mchezaji yoyote kwa sasa aliyopo kwenye kikosi cha Yanga anahitajika tofauti na ambavyo yeye anafikiri. Na mchezaji yoyote ambaye yupo kwenye kikosi cha Young Africans kwa sasa anatakiwa aamini ya kwamba yupo kwenye opportunity nzuri sana ya kuifanya hii timu iwe sehemu ya kumbukumbu, yani
Hiyo sehemu ya historia.
iwe sehemu ya historia, kwa maana ya atengeneze memory nzuri sana kwa mashabiki wa Young Africans.
Yeah.
We all know that kwamba Yanga msimu huu hawajafanikiwa kwenye swala la usajili. We can't expect nani escape that.
Yes, yeah.
But ukija kwenye uhalisia wana materials ambazo wanaweza wakazitumia zika yap.
Yaani wana silaha nyingi ambazo zinaweza zikatumika na kuisaidia timu.
Lakini baadhi yao ni kama zijakung'utwa vumbi zikasafishwa vizuri zikawekwa vitani, tukawapa watu tukatest tukaona namna gani zinafanya kazi.
Yes, yeah.
Sasa nataka kumaanisha kwamba mchezaji yoyote ambaye kwa sasa yuko kwenye kikosi cha Young Africans, yoyote yule, haijalishi jina lake liko vipi, haijalishi, as long as huwa yupo sehemu ya kikosi cha Yanga ambacho huwa kinajiandaa kwa ajili ya mechi inayofuata.
Yes. Yeah. Ndio.
Achana na hawa vijana wengine ambao wanatoka hizi Yanga, hii Yanga B sijui. Nazungumzia wale ambao wanakaa kwenye benchi pale, wengine wale wanaokuwa wanaanza. Wapo katika moment ambayo inaweza kwenda kutengeneza kumbukumbu nzuri kwao kwenye vichwa vya mashabiki wao.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu leo Azizi Andabwile akipewa nafasi akaambiwa Damaro ameshindwa kucheza vizuri game iliyopita, tunakupa hiyo nafasi.
Yes.
Go and show it. Nenda ukaonyeshe kwamba hii ni timu ambayo kuna siku mtakuwa mabingwa labda, lakini kuna mtu atasema ni mimi Azizi Andabwile, sisingekuwa zile mechi 3 au 4 za mwisho ambazo tulikuwa tunaenda kucheza, nisingecheza katika ubora ule, pengine Young Africans wasinge kuwa hapa walipo.
Yeah. Yes. Kuwa mabingwa.
Kwa hiyo mchezaji yoyote ambaye kwa sasa hivi ataambia bwana, ingia kwenye hii game, nenda ukacheze, Nenda ukaonyeshe kweli performance yako kwa hali ya juu, kwa sababu ni moja ya opportunity nzuri, pengine inaweza isije ikatokea, ila ni moja ya opportunity nzuri pia ambayo inaweza ikakutengenezea nafasi hata ya next season ukawa moja ya mchezaji ambaye wanasema don't touch that person, yani usimguse huyo mtu, tunaomba umwache kama tumwache kama alivyo.
Yeah. Tegemeo ndani ya timu. Yeah, alivyo.
Kwa hiyo hata kwa Mohamed Hussein, Shadrack Isakaboka, so unamuona alivyo muhimu kwa sababu kwenye kikosi Young Africans.
Yeah.
Nani ambaye kwa sasa unaweza kumwambia tumtoe Shadrack Isakaboka kwenye kikosi akakuelewa? Ni mtu ambaye hawezi kukuelewa unamtoaje Shadrack Isakaboka. Hebu mtazame ambavyo amekuwa akicheza. Bwana, mtu anakurejesha tu. Hebu rejea game ya juzi ya Yanga dhidi ya JKT, ndo amesababisha goli la kwanza.
Yeah.
So unaziona hizo moments. Kwa hiyo ni moments ambazo zinaweza zikawa created na baadhi hata ya players ambao hawapewi nafasi.
Yes.
Ila siku akiingia, tengeneza hizo memories ambazo zinaweza zikakulinda hata the next season, kwa sababu hii ni timu ambayo inaongozwa na mashabiki wakasema, mzee, fanya yote else, lakini Emmanuel Samuel Mwanengo simtoe huyo jamaa.
Ndio. Frank Assinki asiguswe.
Yeah, Frank si unamwona leo nimemuona watu.
Yes, juice wonderful performance. Yes.
Yep, umeona watu wamekaa leo nilikuwa naona sehemu fulani wanamjadili Frank Assinki.
Yes, kacheza vizuri sana.
That's good. That's what I'm talking.
Nadhani tangu watu Yanga mi ndo mechi yangu ya kwanza, ndo hata nilifanya hapo uchambuzi nikasema leo wachezaji ambao wamecheza vizuri sana Pacome Zouzoua pamoja na Frank Assinki.
That is what I'm talking right now. So unaona Frank Assinki, that is inatakiwa iwe kwa Emmanuel Samuel Mwanengo.
Yes. Yeah.
Ukiingia ona hiyo ni opportunity. Sijui kwa Abdul Nasir. Ukiingia ona hiyo ni opportunity.
Yeah.
Don't say mimi bado ni kijana naendelea kukua. She, akili yako inapaswa itengeneze picha kubwa ambayo itakuwa inakuguide wewe katika chochote unachokifanya.
Yeah.
Yaani akili bwana ni kitu cha ajabu sana.
Yeah.
Akili ukiiambia mimi ni mtu wa kawaida, ukitaka kufanya vitu vikubwa inakwambia wewe ni mtu wa kawaida.
Vitu tunasema ni tune, umejitune ambayo wewe ni mtu wa kawaida.
Wewe umesahau kwamba yaani unaitune tu. Bwana mimi ni mtu mkubwa. Mimi ni mchezaji mkubwa ambaye still bado nakuwa.
Yeah.
Kwa nimepewa maelekezo haya na haya, natakiwa nikacheze kikubwa uwanjani. Kwa inakuguide kama mchezaji ambaye upo katika level ya ukubwa, lakini kiuhalisia upo katika level ya kawaida. Ndicho ambacho kinapaswa kuweza kufanyika kwa baadhi ya players wa Young Africans.
Ndani ya Yanga.
Yaani hata Edmund John sijui kina Damaro sijui kina nani, ukipewa nafasi go and show it. Yaani mpo katika nafasi ambayo mnaweza mkaonyesha kitu bora ambacho kitakusaidia wewe utengeneze kumbukumbu nzuri kwa mashabiki na kukulinda hata the next season, kwa sababu moja ya kitu ninachokiamini sana always, next season inawezekana Yanga wakapitisha panga kubwa sana kwenye kikosi chao.
Yeah.
Yaani moja kitu ambacho mimi nakiona kinaweza kikafanyika sana.
Yes, yeah.
Yaani bwana fulani na fulani tutawacha. Yaani kuna baadhi ya players wataachwa, yani tutakuwa surprised.
Umezungumza kitu kizuri Florence hapo kwa kumalizia kwa upande wangu kuhusiana na wachezaji kujitune, kujiambia mimi sio mchezaji wa kawaida, mimi ni mchezaji mkubwa na pengine ni tegemeo ndani ya timu. Kitu kama hicho Yanga pale wana mfano kabisa ambao ni mfano ambao ni halisi kwa maana ya Clement Mzize. Tazama kwa position ambayo alikuwa anacheza Clement Mzize, alikuwa na bato na kina Fiston Mayele, ana bato na kuja kina Jean Baleke wamepita pale, wamepita kina Joseph Gede, wamepita watu wengi sana pale kwenye eneo la ushambuliaji. Lakini still Mzize alikuwa akipata nafasi akiingia na show up, kama sio kuassist anafunga. Wangekuwa na wachezaji wengine ambao wanaogopa changamoto. Kwa kipindi kile mtu anaomba nafasi kuondoka, bwana hapa Yanga mimi sipati game time ya kucheza kwa sababu na uwezo wa kufunga na najua na kipaji, acha niombe nafasi ya kuondoka niende timu nyingine daraja la kati nikapate nafasi nicheze. Lakini yeye alikubali challenge. Kukubali challenge akajiboresha zaidi kuwa bora. Kiwango chake akakinua vizuri. Akipewa nafasi hata kama dakika 15 20 akiingia anakupa performance nzuri, kama sio kufunga basi ana assist.
Very true.
Lakini kwa asilimia kubwa naona kuna vijana wengi sana haswa wazawa wanakosa uthubutu. Mzize alikuwa na vitu viwili, uthubutu pamoja na kujiamini. Yani alikuwa anajiamini pasipo. Yani ule Mzize sija hata ana roho ngumu, nini naweza kusema, wangekuwa wachezaji wa kawaida asingedumu Yanga kwa muda wote huu.
Yaani ulichokizungumza ndicho ambacho kinapaswa kufuata katika maisha yetu ya kila siku.
Yeah.
Akili yako ndio kila kitu cha kwanza. Yaani wanasema hivi, ukitaka kumfanya mtu kuwa mfungwa, mfanye ajihisi yeye sio mfungwa. Yaani ili mfungwa aenjoy ufungo wake, mfanye ajihisi sio mfungwa, ila unajua umemfunga huyu mtu. Moja ya utawala mbaya kabisa ni utawala wa akili.
Yeah.
Yaani ukishasikia mtu amekutawala akili yako, jua huyo mtu kumsaidia ni moja ya kazi ngumu sana. Sio, unanielewa? Kwa sababu ulichozungumza ndicho ambacho kinakuta baadhi ya players. Yaani yeye akiingia uwanjani, vyombo vya habari, watu wengine wanamwambia wewe ni mchezaji unayekua. Kwa hiyo akiingia uwanjani anacheza kama mchezaji ndio akili yake ambavyo ilivyo.
Anayekuwa wanamwambia kabisa makosa ni sehemu ya stage uliopo.
Yaani ndio akili yake kwa amejifunga kwenye Kwenye kifungu cha mimi ni mchezaji ninayekua, bado mimi ni mdogo.
Bado ninakuwa, nina muda wa kujiboresha zaidi.
Yaani ukishasema mimi nina bado mimi ni mdogo. Ukishasema mimi ni mdogo, bado ninakuwa. Okay, fine. Akili yako itakwambia ukitaka kupiga pasi sijui, yani umewaza labda umeshika mpira, pengine umepiga tunasema zile zinaitwa nini, unataka upige kevu, pengine ingeweza kufanikiwa kabisa. Ila kwa sababu akili yako ilishaambiwa wewe ni mdogo, unaamua tu kutoa pasi ya kumpa Chama hapo katikati, basi Chama yeye ndo anapiga ile, Chama anapewa sifa, lakini ungefanya wewe, right?
Yeah. Yes.
Kwa hiyo baadhi ya players, moja kitu nadhani hata Clement Mzize alikitengeneza ni kwamba mimi ni mchezaji ambaye ni mkubwa, ila ni mkubwa wakati bado naendelea kukua.
Kukua, yes.
Kwa hiyo mambo yote nitakayoyafanya nitayafanya kama top player, right?
Yes.
Sasa siku moja nitafika kwenye huo top. Kwa hiyo alichanganya akili yake kwenye vitu viwili. Kichwani aliwekea imagination ambayo inaiko tofauti na uhalisia.
Ndio nikasema uthubutu huo.
Sio, unaelewa?
Yes.
Yaani akili yake Mzize inamwambia wewe ni mchezaji mkubwa sana, ila uhalisia wa Mzize ni kwamba ni mchezaji wa kawaida. Kwa hiyo akili si ndio inafanya kila kitu.
Yeah.
Kwa hiyo akili inafanya kazi kama mchezaji mkubwa. Huo uhalisia wenyewe akili hiyo haujui kwamba huyu ni mchezaji wa kawaida. Akili yenyewe inajua huyu ni mchezaji mkubwa, kwa hiyo inamguide kama mchezaji That's all about.
Mkubwa. Ndio kujiamini huko. Yaani nimezungumza vitu vile ambavyo wewe pia maelezo yote yamepita hapo hapo.
Bana, madini haya watu wanalipia kidogo bwana. Wanatutumia tunaokota.
Miamala.
Alright, shukrani. Siku moja moja tutakuwa tunaweka namba zetu za simu hapa. Unasema tuma kwa namba hii. Mbona kwa wachungaji wanatuma? Tena wachungaji wanazungumza kwenye redio. Weka mikono tukuombee kwenye redio millennials.
Yeah, shika kwenye mambo yanatokea.
Sawa bwana, msimamizi wa matangazo haya ambayo tumeyaleta kwako ambayo ni recorded, tuna anaitwa Alpha ndiye ambaye amesimamia vizuri, lakini nilikuwa mimi Florence Renatus, mwenzangu alikuwa ni Alois Sagara. Hakika no blah blah na in Data Sports. Next time Mwenyezi Mungu akijalia tutakutana tena kwa ajili ya taarifa nyingine nzuri ya kimichezo. Bye bye.